Pride.
Mbalimbali vya ujumbe huo mzito kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, nayo ikiondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 kuashiria sasa, jamani, ziara ya Mheshimiwa makamu wa rais Kamala Harris sasa itakuwa imehitimishwa rasmi katika ardhi ya Tanzania, na anayepokea kijiti hicho basi ni Zambia huko, ambao nao watakaribisha ujumbe huu kwa siku 3. Bado tupo kukuonyesha kila kitu kinachojiri mpaka ujumbe wote ama ziara yote, ujumbe wote wa makamu wa rais Kamala Harris uweze kuondoka hapa nchini na kuweza kurejea kuelekea kule Zambia. Na ujumbe wa hapa pia wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango kuondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1. Ukishaondoka nao, nasi tutakuwa tunafungasha virago vyetu ama mizigo yetu na kuweza kurejea katika majukumu yetu ya kila siku ya kukuhabarisha na kukufahamisha mambo mbalimbali, lakini si tu hayo bali pia kukupa burudani mbalimbali. Kama unavyofahamu, basi kituo chako cha taifa cha runinga cha TBC1. Ndege hiyo ya kijeshi ya jeshi la Marekani nayo ikiwa inaondoka taratibu ikielekea kwenye barabara ile ama njia ya kurukia na kutua ndege, yani runway, tayari kabisa kuondoka hapa nchini kuelekea kule Zambia katika kituo chao cha mwisho cha ziara ya siku 9 ya makamu wa rais Kamala Harris barani Afrika. Makamu wa rais bado hajaondoka, Dr. Philip Mpango pamoja na mkewe Mama Mpango, lakini pia na viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao pia hawajaondoka bado, wakisubiri pia ujumbe wote umalizike, uondoke. Bila shaka huyo ni balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania Douglas David Wright akiwa naye anajiandaa kuondoka. Na bado burudani ya ngoma inatumbuiza hapa, wakiwa bado wanatumbuiza tumbuiza. Naona nao sasa wamemaliza.